In our midst what God has done. Let's go to King James Version. New King James Version. All of us, we are going to read. King James Version. Okay. Yeah, let us read. Let your light so shine before men, that they may see your good work and glorify your Father in heaven. Praise the name of the Lord. That's where we are today. At put your light so shine before men. This is the time now. The light that God has given unto you. There is a testimony that people may know there is God in this mountain. Praise the name of the Lord. That is the light that God has put upon your life. So may that light release it now to shine in the midst of us today, that they may know, that we may know the good work that God has done upon your life. Praise the name of the Lord. And we glorify the Father in heaven. Praise the name of the Lord. So your testimony is going to make us to glorify the Lord. Praise the name of the Lord. What God has done for you, share in the midst, that we may see that light and the way you are living, the way you are shining before men. It's not because of you. It is because of the hand of the Lord. Praise the name of the Lord.
To thank God through his servant for the privilege given to me to serve in Destiny Word. And I'm humbled that he has also prepared me for the same. Bwana asifiwe. Yes, the Destiny Word is a moment to prepare us to receive the word of God. Bwana asifiwe. The word of God is just about to come. And we have come here, and God has called us, and he's preparing us that none of us shall miss their portion in Jesus' name. Praise the Lord. You will not miss your portion in Jesus' name, and I will not miss my portion. Let us see the word of God in the book of Isaiah, chapter 28 and verse 12. The book of Isaiah, chapter 28, verse 12. The word of God says, I think get us the King James Version. King James Version. Allow me to read in my version. Something I want us to catch here. Isaiah chapter 8, verse 12, verse 12. Verse 12, verse 12. Yeah. Okay, we can read together. To whom he said, this is the rest wherewith ye may cause the weary to rest. And this is the refreshing. Up to there. Again, we repeat part A and B. To whom he said, this is the rest wherewith ye may cause the weary to rest. And this is the refreshing. Praise the Lord. God is preparing us. God is inviting us. And he has invited all of us. The way we came this morning, it is by an invitation that God has called us into his house that we may come and enjoy rest. Praise the Lord. Say amen. Amen. Yes, we all need rest. Personally, I need rest. You need rest. And God knew beforehand. So he gave us an invitation to come into his presence. And that's what the Bible says, that to whom he said, this is the rest. Praise. I want to assure you that there is God in this house today. Amen. I want to assure you that God has honored us with his presence. And God is here to give us rest. Then we continue from the Bible says that you may cause the weary to rest. Every weary soul will find their rest in Jesus' name. Hallelujah. Why? Because God has sent his servant. We are not now praying that God to send his servant. Already this morning, we have a gift of a servant in the house. Praise the Lord. If you know it, Just appreciate the Lord for the gift of the servant in the house. But also, Mungu amemtuma mtumishi wake na neno lake. Tayari Mungu ameachilia neno kupitia mtumishi wake, ndiposa kila mmoja wetu tukaweze kupata pumziko. Bwana asifiwe. That is the plan of God this morning. And this, the Bible continues to say, and this is the refreshing. Say, "I need to be refreshed." Personally, I need to be refreshed. Do you need to be refreshed? Then the Lord has released his word through his servant so that he may give us refreshing or refreshment. So by the word of God this morning, we shall be refreshed in our spirit. We shall be refreshed in our bodies, in our minds. We will think right. We will not be weary to serve the Lord because we shall be refreshed and renewed in Jesus' name.
Ndugu mpendwa, hata kama ulimwengu mzima utakukataa, hata kama ulimwengu mzima utakuchukia, Mungu anakupenda. God loves you the way you are in Jesus' mighty name. That's why the Lord says, "Let them all come to me the way they are." Upendo wa Mungu unazidi kiwango. Upendo wa Mungu hauna kipimo in Jesus' mighty name. Look at it this way, people of God. 2020, we were in the year of no limits. No matter the storms, no matter the waves, no matter the situation, God made it that there was no anything which could limit you not to see 2021. And indeed, you crossed over to 2021. Now, 2021 came. You went before God in 21 days of prayer and fasting. In the month of January, God answers prayers. And God surely has answered all your prayers. There are now testimonies that are not prayers. God has given you another month of next level vision. Surely this God is a good God. This God is a good God. Where else could you be now rather than in the presence of God? Where do you else do you find joy? Where else do you find joy? Ni wapi, wapendwa, utapata amani kuliko kuwa katika mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni wapi utaenda, hata kama ni sherehe gani utaenda, upate amani, upate utulivu, upate kuinuliwa kama mbele ya Mwenyezi Mungu? So today, I want to assure you, you are in the right place. You are in the right place. Hata kama watu wa familia yenu walikukataa, mahali unafanya kazi ulikataliwa, mahali unaishi wamekukataa, I want to tell you, you are in the place that you are accepted. Here, God has already accepted you. God has said, "Come the way you are, I love you." God loves you the way you are. Hallelujah. This morning, we are looking at the word of God. Anointing for divine preservation and the next level vision. Anointing for divine preservation and the next level vision. We start by asking ourselves a simple question. What is preservation? Kuhifadhi kunamaanisha nini? Ati siku ya leo tunapokea upako ambao utatupatia kuhifadhiwa kiungu na kuona maono yetu katika hali nyingine tofauti, kiwango cha pili. Basi tunajiuliza swali, kuhifadhiwa kunamaanisha nini? Katika Biblia, katika njia ya wokovu, katika kumtegemea Bwana, kuhifadhiwa kunamaanisha nini? What does it mean to be preserved by the Lord? We say this is a state of protection. This is being or an act of protecting, an act of setting apart, an act of making safe something, an act of maintaining the original status in something for future use. Kuhifadhiwa kunamaanisha nini? Hii ni kumaanisha kuweka katika hifadhi iliyo bora, kuweka ulinzi, Kitu, kutenga kitu, ndiposa kije kutufaa siku za usoni. In terms of preservation, when we preserve things naturally, we use preservatives. Kama tunahifadhi vitu kwa njia ya kikawaida, tunatumia njia mbalimbali kuhifadhi vitu. Tunahifadhi mbegu, tunahifadhi vitu tofauti tofauti kwa kutumia dawa, ndiposa hizi vitu ziweze kuharibiwa, ziweze kutufaa siku za usoni. Haleluya. Lakini kuna njia ambayo ni ya kiroho, ambayo pia nayo tunatumia, Mungu anatumia kutuhifadhi sisi. Spiritual preservation. God uses spiritual preservation to preserve our souls, to preserve our life, to preserve us not to perish. Why are we preserving physical things? We preserve physical things from any natural harm, from any destruction, from any ruin. You preserve seeds using pesticides, using chemicals, so that it cannot be destroyed by any kind of insect or any condition, be it by weather or anything. But God cannot use chemicals to preserve you. God cannot use anything else to preserve you. God shall use a spiritual mystery to preserve you. Ndugu mpenzi, wewe ukitaka kuhifadhi mbegu utatumia madawa tofauti tofauti uhifadhi, ndiposa ikufae siku za usoni. Mungu naye ana njia yake ya kukuhifadhi wewe, ndiposa umfae siku za usoni. Haleluya. Wakati Mungu alikuwa anataka kuwakomboa wana wa Israeli, Farao akawa kichwa ngumu, akakataa na akasema wana wa Israeli hawawezi kutoka Misri. Mungu akamwambia Musa, mimi nitajidhihirisha kuwa mimi ndiye Mungu aliyoko ushukani. Basi Mungu akamwambia Musa, enenda ueleze wana wa Israeli wakachinje kondoo, wakachinje mbuzi, na wachukue sehemu ya damu waipake kwa milango zao, so that the angel of destruction, as it will be passing, so the Israelites will be preserved. That blood was a mystery of preservation. Today we are not talking about the blood. Today we are talking about anointing oil. Anointing oil, when it shall come upon you, God shall preserve you for on his future use. I ask you a question. Why do we preserve things? Why do we preserve things? Kwa nini tuhifadhi vitu? Tunahifadhi vitu kwa ajili vitu ni za dhamana, tunataka zitufae siku za usoni. We preserve things because of its value for us to have its use in future. Now, this morning I'm telling you, God wants to preserve you because you are valuable to him. You are so important to God that he wants to preserve you. You should not perish, but you shall live long. So that God can have fellowship with you. So that God can work through you. God needs man to come and manifest on earth. Mungu hahitaji ng'ombe. Mungu hahitaji muti aonekane. Mungu anahitaji mtu ndiposa Mungu aonekane hapa duniani. That's why God is preserving you. Ndiposa maana siku ya leo Mungu anakuhifadhi uwe na maisha marefu. That is why preservation is important. My sister, my brother, if God cannot preserve you, you cannot see the end of February. Kama Mungu hawezi kutuhifadhi, hatuwezi tukaona mwisho wa Februari. Lakini Mungu akituhifadhi, tutaona 31st of December 2021. And we shall cross over in Jesus' mighty name. Because long life shall be our portion.
Hallelujah. This morning we were learning in Exodus 23:26 that God shall give us long life. God shall give us long life. If you come in the house of God like now, you listen to the word of God and you put the word of God in your heart and you live according to the word of God, God shall preserve you. God shall preserve you. Mungu atakuhifadhi wewe na familia yako. Mungu atakuhifadhi wewe na kila chochote amekubariki nacho. Wacha nikueleze ndugu mpendwa, siku ya leo. Kila mmoja wetu amezaliwa na kipawa ndani yetu with a destiny to manifest. If that destiny will manifest, you shall enjoy life here on earth. But now the devil is after you and your destiny, to kill you and kill your destiny. That is why today has made it possible that you shall be preserved forever. Hallelujah. Hallelujah. Tusijichanganye ndugu wapendwa, ati sisi ni wokovu, tunaenda kanisani, tumejazwa Roho Mtakatifu. Waachana na hiyo. Shetani ana maarifa zaidi. Kama Mungu hawezi kuingilia kati, wewe hauwezi kumshinda shetani. Lakini Mungu akiingilia kati, basi una uwezo juu ya shetani. Ndiposa leo Mungu anataka kuingilia kati, shetani asiwe na uwezo wowote juu yako, juu ya familia yako na juu ya mambo yako yote mwaka huu wa 2021. Naona Mungu akiingilia maisha yako. Naona Mungu akiingilia familia yako. Naona Mungu akiingilia biashara yako. Naona Mungu akiingilia kazi yako. Naona Mungu akiingilia watoto wako. Naona Mungu akiingilia ndoa yako. Things shall be well in Jesus' mighty name. Because God is a faithful God. The Bible says the devil comes with only three objectives. Ati shetani yuacha kwa maisha yako akiwa na malengo matatu peke yake. Kitu cha kwanza, shetani anakuja kwa maisha yako ndiposa akuibie. Shetani anakuja kwa maisha yako ndiposa afanye nini? Kitu cha pili, shetani anakuja kwa maisha yako ndiposa afanye nini? Akuharibie. To destroy. Kitu cha tatu, shetani atakuja kwako ama kwa familia yako ama kwa mambo yako ndiposa afanye nini? Auwe. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10:10, Yesu alikuja ndiposa wewe na mimi tuwe na maisha, maisha tele tele na maisha marefu. Kwa hivyo siku ya leo Mungu hatawachilia shetani akuangamize, akuibie, akuharibie. Mungu anakuhifadhi ndiposa uishi maisha marefu yenye baraka. Hallelujah. If you are happy, clap unto the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Now, when we talk about anointing oil, what is anointing oil? Mafuta ya upako ni kitu gani? Na mafuta haya ya upako inapatikana wapi? Ndugu wapenzi, kila aina ya mafuta yoyote inapatikana hapa ulimwenguni imetengeneza na mwanadamu kutoka kwa wanyama ama kutoka kwa mimea. Basi mafuta ya upako iko wapi na inapatikana wapi? Ati Mungu akamwambia Musa, enenda kwa mizabibu, tengeneza mafuta iliyo safi. Mafuta haya yatakapoombewa na nguvu yake Mungu ingie ndani, basi haitakuwa mafuta ya kawaida tena. Itakuwa mafuta ambayo ni ya upako, mafuta ambayo yamebeba nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mafuta ambayo tunasema mafuta ya upako ni mafuta ambayo imetengenezwa na mkono wa mwanadamu, lakini imeombewa na watumishi wa Mungu, nguvu za Mungu zikaingia ndani. Kwa hivyo sio mafuta inafanya kazi, ni nguvu ya Mungu inafanya kazi. Kama wakati ule wa wana wa Israeli, sio damu iliyowekwa kwa mlango ilifanya kazi, ni nguvu ya Mungu ilifanya kazi.
It is a mystery. It is a secret that those who believe in it works for them. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo, ndugu mpendwa, mafuta haya ya upako itakapokuja kwako, usiichukulie kama mafuta ya kawaida. Ichukulie kama mafuta ambayo imebeba nguvu za Mungu, imekuja juu yako ikuhifadhi na ikuwezeshe maono yako yatimie. Hallelujah. Hallelujah. Why are things preserved? Why are things preserved? Number one, mankind is preserved so that he can have fellowship with God. Mwanadamu amehifadhiwa na Mungu ndiposa awe na ushirika na Mungu. Mungu akitaka ushirika apate mwanadamu yupo, tuwe na ushirika na Mungu. Hallelujah. Number two, Mungu alikuwa na lengo ya kumuumba mwanadamu hapa duniani. Mungu akamuumba mwanadamu na akamwambia, nimekuumba sana ujaze dunia na uwe na miliki, to multiply and have dominion on earth. Kujaza dunia na kuwa na uwezo na miliki juu ya kila kiumbe hapa duniani. Kwa hivyo, you carry the power of God with you. When you are here on earth, you are representing God. God does not need to come himself and walk. God shall use you to become God here on earth. Wewe kwa hiyo familia, Mungu atakutumia wewe mambo makuu yatendeke. Mahali pale pa kazi, Mungu atakutumia wewe mambo makuu itendeke. Therefore, we are being preserved by God for God to use us as mankind to multiply and have dominion on earth. Hallelujah. Why is God preserving you? God is preserving you so that his own image and likeness cannot disappear. Ati Mungu akakuumba kwa mfano wake na kwa upendo wake. Basi Mungu akikuangalia anaona unapendeza. Mungu akikuangalia anaona maumbile yake. Basi Mungu anakuhifadhi kwa vile Mungu anakuhitaji. Hallelujah. God is preserving you because he needs you. Remember, there are two things. Yesu akasema, mzabibu ambao unazaa matunda unafanywa nini? Unapaliliwa na unakuwa pruned vizuri. Na mzabibu ambao hauzai matunda unafanywa nini? Unakatwa, unakaushwa, unatupwa motoni. Inamaanisha nini, ndugu wapenzi? Kwamba kitu chochote ambacho kina dhamana kinahifadhiwa. Siku ya leo kupitia mafuta haya ya upako, Mungu anakuhifadhi wewe. Kwa hivyo 2021 umfae Mungu. Become important to God. When God needs you, be available. When God calls you, be available. That's why God is preserving you. The branch that bears fruit shall be pruned and shall be tended. But the branch that does not bear fruit shall be cut to wither and be thrown in fire. None of you, 2021, shall perish. None of you, 2021, shall perish in Jesus' mighty name. None of you, 2021, shall perish in Jesus' mighty name. Hallelujah. We serve a wonderful God. Today, I want you to understand one thing. It does not matter where you are born. Haijalishi ndugu mpendwa ulizaliwa wapi. Haijalishi unaitwa nani, uliitwa baada ya nani. Kinachojalisha ni wewe kujiunganisha vyema na Mungu. Mungu awachilie nguvu zake juu yako. Hata wengine wote wakiisha, wewe Mungu atakuhifadhi. Wewe na uzao wako Mungu atakuhifadhi. Tazama, Mungu akazungumza na mtumishi wake akamwambia, nataka Utengeneze safina. Wakati huo kulikuwa na watu wangapi wanaishi? Wengi. Mungu alizungumza na nani? Mungu aliponena na Noa, alimwambia Noa, siku zaja, siku za gharika, siku ambazo ni hatari. Wewe na uzao wako na wale ambao watakusikia ndawahifadhi. Endeni mtengeneze safina. My sister, my brother, today you might not see the reason why you should be preserved. Unaweza kuona wewe unaishi maisha mema, unaishi mahali ambapo kuna security, unakula chakula nzuri, wewe una daktari kwa familia yenu, hauhitaji kuhifadhiwa. But I want to tell you, whatever comes ahead of you is beyond anything I have mentioned. Is beyond the army, is beyond that doctor, is beyond anything that you can think of. You need God to preserve you. Wakati wana wa Israeli walielezwa na Noa kwamba gharika yaja, wengi walitazama angani, hawakuona mawimbi, hawakuona mawingu. Wakamwambia, tunaona wewe ni kama umechanganyikiwa, ni kama you are out of your brains, you are mad. Why do you talk about making an ark when the sky is clear and there's no signs of rain? My sister, you may not see the danger coming, but God knows the danger is coming. Today, take this service seriously. You want to see December 2021? Take this service seriously. That when this anointing comes upon you, no matter the arrow of the enemy, no matter what the magicians and the witches shall say about you, for you, you shall see 31st of December 2021. Wale ambao walimsikia Noa na wakajenga safina na yeye, wakati mvua ilianza kunyesha, walikuwa na amani moyoni, walitembea tu na wakaingia kwa safina. Siku ya leo, do not wait until you see danger in your family, until you see danger at your place of work, until you see danger in your business, until you see danger in your children, is when you will kneel down to pray. The time is now. The time is now. The time for you to be preserved is now. Ndugu mpendwa, usiongoje ushikwe na ukimwi ndio anze kusema Mungu wa wonders. Usiongoje mambo magumu yakukumbe ndio useme Mungu wa wonders. The time is now. Align yourself. Align yourself. Danger is looming. The Bible says Satan is roaring like a lion, trying to find who to devour. Ati shetani azunguka kama simba, amtafute yeyote ambaye atapata amwangamize. But it is not you. It is not you. It is not your family. Because this altar shall speak for you. This altar shall forever, day and night, speak for you. In Jesus' mighty name. Desire that this anointing comes upon you for your life, for everything you value to be preserved in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Anything you preserve, you are not preserving it for others. You are preserving it for your own sake. If God is preserving you, He is not preserving you so that the devil can destroy you. He is preserving you so that He can bless you and He can find glory in you. God cannot preserve you for you to be sick. God cannot preserve you for you to be poor. God should not preserve you for you to struggle. Mungu hatakuhifadhi ugonjeke. Mungu hatakuhifadhi ukuwe na maisha ya kutatizika. Mungu anakuhifadhi, akubariki, akuponye, akuokoe, akukomboe, uwe na maisha ambaye inapendeza. That is the purpose of God. And that is the will of God. Today, that is your portion in Jesus' mighty name. Today, that is your portion in Jesus' mighty name. Zaburi 41, mstari wa pili. Psalms 41 verse 2. Psalms 41 verse 2. Let's see what the Bible, the word of God says. The Lord will protect him and keep him alive. The Lord will do what? Protect who? And do what? Ati Mungu atakuhifadhi na akuweke hai. God shall protect you, people of God. No, God shall not protect you because of your neighbor, because of your father, because of your mom. No, God shall protect you because of himself. And he shall give you long life. The Lord shall protect him and give him life. Let's continue reading. And he will play, and he will be called blessed in the land. Ati wewe utaitwa nani? Mubarikiwa. Wewe utaitwa nani? How many people want to be blessed 2021? May God see your hand. May God see your hand. May God release that blessing until people shall call you blessed. Until the sorrow you are going through vanish away. Until the struggle becomes a past tense. In Jesus' mighty name. May God bless you. And he will be called blessed in the land. You do not hand him over to the desire of the enemies. Ati Mungu wako hata wai hata siku yako hata siku moja kukupeana wewe kwa maadui wako. God shall never at any one time hand you to your enemies in Jesus' mighty name. He shall protect you, give you life, bless you, and he shall forever be there as your shield. Hallelujah. Psalms 40 verse 11. Psalms 40 verse 11. Zaburi 40 mstari wa 11. Let's all read. Do not withhold your compassion and a tender mercy from me. O Lord, your loving kindness and your truth will continually preserve. Read again. Do not withhold your compassion and a tender mercy from me. O Lord, your loving kindness and your truth will continually preserve me. Let us read GNT. GNT Bible. GNT Bible. Lord, I know you will never stop being merciful to me. May it be your prayer. May it be your prayer that the mercies of God shall never cease in your life. Lord, I know you will never stop being merciful to me. Your love, your loyalty will always keep me safe. Can you read that? Let us all read loudly. Lord, I know you will never stop being merciful to me. Your love, your loyalty will always keep me safe. You will always be what? Be safe. In the hands of God, you will always remain what? Safe in Jesus' mighty name. That is what you are receiving today in Jesus' mighty name. God wants to preserve your soul, not to perish in sin. When God preserves you, sin shall not come near you. Temptation shall not come near you. And if it comes, you shall overcome it in Jesus' mighty name. You shall overcome it in Jesus' mighty name. Again, God is preserving us because we trust in Him and we believe in Him. Let us see Psalms 86 verse 2. Psalms, Zaburi 86 mstari wa pili. Psalms 82, 86 verse 2. I want us to discover something. I want us to discover something. Let us read. Save me from death, because I'm loyal to you. Save me, for I am your servant. I trust in you. This morning, we were learning what God has put in you. It is not for yourself. It is for you to serve others. But now, David is saying, save me from death. Ati Mungu akukomboe na kifo. 2021, hakuna yule ambaye atakufa. Because wewe umekuwa mwaminifu, umekuwa wa kufuata Mungu.
Alafu Biblia inasema wewe ni mtumishi wake. Wewe ni because you serve God. Because you serve God. Exodus 23, 25, 26 is your portion. Because you are serving and trusting in God. Exodus 23, 25, 26 is your portion 2021. Let us see Exodus 23, 25. Amplified Bible. Let's go back. Even let us read GNT. GNT Bible. Let's read. Verse 25, let us all read. If you worship me, the Lord your God, I will bless you with food and water, and take away all your sickness. How many people desire that? How many people desire that? Say, that is my portion. Say, that is my portion, God. If you worship me, the Lord your God, I will bless you with food and water, and take away all your sickness. That is your portion. That's why God wants to preserve you. He's taking any form of sickness. Mungu anakuhifadhi, anatoa kila aina ya magonjwa. Kuanzia siku ya leo, kila aina ya magonjwa kwako inaondoka sasa. Pepo ya magonjwa inaondoka sasa. You shall never serve God and worship God when you are sick. Sickness is coming out now in Jesus' mighty name. You shall never lack food on your table. You shall never lack water in your table. In Jesus' mighty name. Verse 26. In your land, no woman will have miscarriage or be without children. I will give you long life. God is going to give you what? Long life. How many people desire long life? If you've been praying for 21 days for God to bless you, like our brother is testifying of going to the airport and flying across the nation, doesn't he need long life to fly more and more? Doesn't he need long life? Even you, you are going to fly, you need long life. You need long life in Jesus' mighty name. Even you in that business, you need long life. You need long life in that career in Jesus' mighty name. Hallelujah. That is why God is preserving you. That is why God is preserving you today. Take today's service as your service. Chukulia ibada ya leo kama ibada yako na familia yako. Ati Mungu atakuhifadhi, atatoa kila aina ya magonjwa katika familia yako. And God shall give you long life. I see that happening in your life in Jesus' mighty name. I see that happening in your life in Jesus' mighty name. So let's go back to Psalms 82, 86 verse 2. Let's go back. Psalms 86 verse 2. The Bible says, save me from death, because I'm loyal to you. Save me, for I am your servant. I trust in you. My sister, my brother, why is God preserving you? He is preserving you because in you, God has given you a talent. In you, there's something special. In the whole world, there's nobody like you. You are the only one. Hakuna mtu ambaye ako kama wewe exactly. God put something unique and peculiar in you. That is why God is preserving you for that thing to manifest and become a testimony. Hallelujah. Therefore, that's why he's saying, for I am your servant. You will not serve God without what God has put in you. God has put in you various things. Hallelujah. Hallelujah. Therefore, my sister, my brother, start evaluating yourself. What is that that God put in you that is not in somebody else? God wants that thing to manifest. That is why God is preserving you today. You cannot be like me. I cannot be like you. Hallelujah. So whatever is in you, let it come out as a testimony now in Jesus' mighty name. As God is preserving you, let it come out as a testimony in Jesus' mighty name. Let me give you an example. In Israel, Saul was a king. Sauli alikuwa mfalme wa Israeli. Na kila mfalme huwa na jeshi lake. Lakini kukatokea mtu katika mataifa ambaye ni maadui. Kukawa na mtu mmoja jina lake Goliath. Huyu mtu alikuwa anawakashifu wana wa Israeli, anawaaibisha. Akitokea hivi wote wanakimbia kwenda kujificha. Ndugu mpendwa, sijui kwenyu ni kitu gani ikitokea nyinyi wote hujificha. Sijui ni aibu gani, sijui ni adui gani huko kwa nyumba yenyu, huko kwa familia yenyu, nyinyi wote hiyo kitu imewaweza. Basi kile Mungu ambaye alikuwa amewekwa ndani ya Saul haingeweza kumnyamazisha Goliath. Lakini tukawa na kijana mmoja mdogo, kijana ambaye anachunga kondoo. Alipokuwa ametiwa mafuta, mafuta ya upako, Roho wa Mungu akamwingia. Kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake kikainuka. Alitokea na akasimama mbele ya Goliath na akamwangamiza. It does not matter wewe ulizaliwa kwenyu ukiwa namba ngapi, wewe wamekuita jina gani, wewe wamekuweka mahali gani. Mafuta haya ya upako itakapokuja kwako, kile ambacho Mungu aliweka kwako ndani kitainuka na kitaokoa watu wa kwenyu, kitaokoa familia yako, kitaokoa wengi. That's why David is saying, Lord, save me, I am your servant. Whatever God has put in you must become real in Jesus' mighty name. When this anointing oil comes upon you, what happens? When this anointing oil comes upon you, what happens? Tunapata kijana Daudi akiwa mchunga kondoo. Alikuwa anafanya nini? Daudi alikuwa anafanya nini? Nauliza tena, nawauliza, Daudi alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anachunga kondoo. Lakini alipomwagiliwa mafuta na Samueli, Biblia inasema mara hiyo hiyo Roho wa Mungu akaingia ndani yake. Na Roho wa Mungu akaanza kumwezesha kufanya mambo ambayo hangeweza kufanya pasipo upako. Siku ya leo kuna mambo mengi sana imekulemea. Kuna mambo mengi sana imekuweza. Upako ya siku ya leo itakuwezesha kufanya mambo watu wakuulize ni nini imefanyika. Daudi alipopokea upako, familia ya Jese ilikuwa familia maskini, familia duni ambayo ingejulikana popote, ilijulikana ikulu. Mfalme akatumanisha, niitie yule kijana ambaye anajua kucheza kinanda. Nataka kuona babake. Labda babako hajawahi kukanyaga mjini. Labda mama yako hajawahi kukanyaga mjini. Labda watu wa kwenyu hakuna ambaye amewahi kupanda ndege. Kupitia kwako itawezekana. Kupitia kwako itawezekana. Kupitia upako wa siku ya leo naona ikiwezekana in Jesus' mighty name. Because God himself is in control. He is preserving you so that whatever is in you becomes a testimony. Hallelujah. David became a testimony. I see it happening to you in Jesus' mighty name. 1 Samuel chapter 18. 1 Samuel chapter 18 verse 8. 1 Samuel chapter 18 verse 8. Amplified Bible. Tutasoma Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 8. Tusome sisi wote. Then Saul became very angry, for his saying displeased him. And he said, they have ascribed to David 10,000, but to me they have ascribed only thousands. Now that Now what more can he have but the kingdom? Sauli alikuwa ameshindwa kumwangamiza nani? Goliati. Wakati Goliati aliinuka, I mean Saul aliinuka, Daudi aliinuka na akamwangamiza Goliati. Wamama wote vijijini, sema wamama wote, wakatokea na maleso na vitu za kurembesha, wakatandika barabarani, wakamsifu Daudi wakisema ameweza. Basi roho wa wivu, roho wa chuki akamwingia Saul. Ndugu mpendwa, Mungu atakubariki na watu wainuke na roho wa wivu na chuki, lakini Mungu atakuhifadhi. Sauli alimtafuta Saul na mkuki, akapata Daudi amekaa kwa ukuta kama hii, akatupa mkuki, akasema I will pin him on the wall with my sword, with my spear. Lakini Mungu ambaye alikuwa amemtia upako akamhifadhi. Wewe uko hapa, watakuendea kwa wakanga na wachawi wa kila aina. Upako ambayo utapokea siku ya leo, hakuna ukanga itafanya chochote kwako. Hakuna ukanga itafanya kazi kwako. Watakuwekea sumu, sumu haitafanya kazi. Watakuwekea mitego, Mungu atakuepusha. Sauli alitafuta Daudi kwa njia zote amumalize, lakini upako ambaye alipokea ulimuhifadhi. Watakutafuta kazini, watakutafuta kwa nyumba, watakutafuta kwa biashara, lakini Mungu atakuhifadhi. Take this anointing with seriousness in your life. Let us read. Then Saul became very angry, for this saying displeased him. And he said, they have ascribed to David 10,000, but to me they have ascribed only thousands. Now what more can he have but a kingdom? Hadi Sauli akaamukwa na roho wa chuki na hasira, akasema basi huyu kijana kilichobaki sifa zile amepata zote, basi naona hata ufalme inaenda. Message Bible. Message Bible. Let's read Message Bible. This made Saul angry, very angry. He took it as a personal insult. He said, they have credited David with 10,000 and me with only thousands. Before you know it, they will be giving him the kingdom. Verse 9. From that moment on, Saul kept his eye on David. Ati adui wako anakuchunga. Saul akaanza kuchunga Daudi. Yule ambaye anakufatafata adui wako ataaibika. Yule adui ambaye anakufatafata kila wakati, siku zake za mwisho ni leo. Saul kept his eye on David. Verse 10. The next day, an ugly mood was sent by God to afflict Saul. Sasa yule adui wako, Mungu ataanza kumtumia pepo chafu ateseke zaidi. Sema adui wangu teseka zaidi. Shout, shout. My enemy be afflicted more in Jesus' mighty name. Adui wako ateseke zaidi. Now let us read. The next day, an ugly mood was sent by God to afflict Saul, who became quiet beside himself, raving. David played his harp. Ati sa ile mood mbaya, ile hali mbaya imekujia Saul, Daudi anafanya nini? Anacheza kinanda. Mtu mwenye anacheza kinanda anakasirika ama anaenjoy? When you shall be enjoying, your enemies shall be suffering. When you shall be celebrating, your enemies shall be mourning. In Jesus' mighty name. Let's go ahead. As he usually did at such a times, Saul had a spear in his hand. Adui wako amebeba silaha za kukuangamiza. Haitafanyika kwako. Verse 11.
Suddenly, Saul threw the spear, thinking it will nail David to the wall. David ducked, and the spear missed. This happened twice. God shall forever save you. God shall forever save you. Hata wakutafute kwa gari, ati hiyo gari itaanguka, you shall never be affected in Jesus' mighty name. Hiyo gari utapanda kama itaanguka, wewe utatoka ukiwa mzima. Hiyo chakula utakula kama ina sumu, wengine wakipata madhara, wewe hakuna madhara. God shall preserve you. God shall preserve you in Jesus' mighty name. And if God shall preserve you, you shall remain valuable before God in Jesus' mighty name. Let us see 1 Samuel chapter 16, verse 13. Start desiring that this anointing comes upon you. Start desiring that this anointing comes upon you. Start desiring that this anointing comes upon you. Let us all read. Samuel took his flask of oil and anointed him, with his brothers standing around watching. The Spirit of God entered David like a rush wind. God vitally empowering him for the rest of his life. Samuel left and went home to Ramah. When this anointing shall come upon you, what shall happen? What shall happen? You are receiving the empowerment. You are receiving the power of God. You shall have rest in your life. In the rest of your life, you shall never struggle. Wachawi wakitupa uchawi yao inawarudia. Wakikuwekea mitego inashika wenyewe. Hallelujah. Wakikulaani, laana inawarudia wenyewe. Let's be on our feet. Nataka utafakari wewe ulizaliwa wapi. Nataka utafakari familia ya kwenyu. Nataka utafakari mambo mangapi umepitia ambayo imefanya umemwaga machozi. Nataka utafakari mambo mangapi ambayo wamenena juu yako ambayo sio ya baraka. Sema, Mungu, siku ya leo mafuta haya ya upako yanapokuja juu yangu, wacha yale mengine yote niyasahau. Baba, tenda mapenzi yako. Mungu, niko mbele yako siku ya leo. Mafuta haya Mungu, kama kweli ni mafuta ya upako na nguvu zako ziko ndani, Baba, wacha maisha yangu ibadilike. Aibu ambayo nimepata kwa familia, aibu ambayo nimepata Mungu, mateso ambayo nimepitia, mahali ambapo nimeaibishwa, Baba, mafuta haya ya upako wacha badilishe Mungu hatima yangu. Wewe wamekusema mambo mengi, wamekukashifu, wamekuita majina isiyokuwa na heshima. Wewe wamekutunisha, wamefika mahali ambapo hata hawana heshima, wanakuaibisha mbele ya watu. Siku ya leo, tamani mafuta haya ije juu yako. Mungu akubadilishe, Mungu akuhifadhi, Mungu akusaidie, Mungu akupiganie 2021. Tutaweka foleni watu wazima, alafu watoto watafuata. We shall make a line here. Watu wazima kwanza, alafu watoto watafuata. We shall come and we shall be anointed.
Ever be in a service like this and you want it to be an example in you. Never ever be in a service like this and you miss the anointing, especially for preservation. Divine preservation. We are going to continue singing and pray for yourself that anything that has not been working in your life, let it start working now. By this anointing, let every curse that is following your family, following you, following everyone, let it